Naitwa Sharifa Omar Yusuf, ni mfanyakazi wa Danaos Shipping Company katika department ya chuo, ni Senior Training Coordinator. Ofisi yetu inapatikana Chukwani, Zanzibar, mkabala na chuo cha Sumait. Mwenyewe ni baharia, nimesoma kozi za maratori katika chuo cha baharia cha DMI, Dar es Salaam Maritime Institute. Napenda kuhamasisha wanawake wenzangu kuwa baharia ni kazi kama kazi nyingine. Sio wanaume tu wanafaa kuwa baharia, hata wanawake wanafaa kuwa baharia. Na vile vile isitoshe, unaweza kusomea ubaharia na ukapata kazi katika sehemu yote ambayo wanashughulika na maritime, ndiyo masuala ya meli. Vile vile ni kujiongezea, tunaweza kusema unaongeza CV, kwa sababu unapofanya kama mimi nafanya kazi katika ofisi ya baharia vile vile, lakini nimeongeza kitu kwa vile kwenda kusoma, nimepata kujua mambo mengi ambayo nilikuwa siyajui, pengine nasikia, najua ni mabaharia wanakwenda, lakini sijui wanasoma nini, wanachokisoma. Kwa hiyo nimepata ujuzi zaidi, naweza kupanda meli sababu nimejiamini.
Jina langu Kombo Mohamed Haji, shughuli yangu ni seaman au baharia. Position ni oiler, twende kwa oiler. Ni oiler. Oiler unafanya shughuli zako ni kuwasaidia maengineer, shughuli za maengineer ambazo wanapofanya sehemu yoyote na wanawasaidia, na usafi ndani ya meli vile vile. Ni kazi zetu zote hizo jumla, kwa sababu unapopelekwa melini unakuwa ni kazi zako zote, ile meli ni yako yote, yani inakuwa ni engine room ni yako, usafi, utendaji wa kazi zote ni wewe, ni oiler, au wengine wanaenda ni kama wepa. Naona mimi katika hizi kazi sasa ni miaka 30. Meli nilizopanda karibu contract kama 25 hivi. Meli ambazo nilizopanda kubwa ni hizi, ni Hyundai. Huyo ni Mkorea, Hyundai, Korea vichwa viwili, mita 360 urefu wake na container zake ndio inachukua hivyo hivyo. Naona ni kuto kucheki oili main engine, kucheki oili majenereta, kucheki maji, fresh water, sea water, hivyo vitu ni muhimu zaidi. Alafu vile vile mameli makubwa yanakuwa na bwela. Bwela lazima iwemo bwela, ni steam sasa hiyo. Mameli makubwa sio hivi digidigi, vidigidigi vidogo vidogo hamna bwela. Isipokuwa meli kubwa yoyote, meli kubwa ina bwela, ina steam. Hiyo bwela ndio inatengeneza steam sasa kwa ajili ya kuweka sawa level ya kama sehemu ya baridi, kuileta ikawa level inatakuwa oil size gani, kama ni moto au ni baridi, ni steam sasa. Hata mafuta ambayo fuel tunatumia natumia na steam vile vile. Bila steam vile vile haiwezi kufanya kazi, inaweza kuganda. Naona. Alafu na kuna kazi nyingine vile vile kusafisha scavenger, kila baada ya mwezi mnasafisha scavenger. Ile main engine yenyewe mnafungua, mnasafisha scavenger, mnaweka clear, kwa sababu ziko taka ambazo zinataka zitolewe ndani ya main engine. Meli kubwa lakini sio ndogo hii sasa. Ndogo ndogo haimo scavenger. Kubwa kubwa mna scavenger. Vitu ambavyo vinasababisha moto ni vingi. Kwa sababu hata haya makontena tunapakia yakileta msuguano tayari inaleta moto vile vile. Fuel vile vile inaleta moto. Matambara haya ndio maana maraksi ya sehemu yake ya kuweka, plastic kuna sehemu yake ya kuweka, na chakula kuna sehemu yake ya kuweka. Naweza nikamzungumzia baharia ni nani, kwa sababu baharia usimuone ni mtu ambaye alikuwa ni akitoka huku ni anaenda kukaa juu ya meza tu. Baharia ni mtu ambaye akifika kule ni kazi, kazi kwenda mbele, sio kama ile kukaa juu ya meza ukaanza kuchora, sio kuandika, kufanya nini, kwa sababu unaweza kuamsha saa 8 usiku, unaweza kuamsha saa 7 usiku, unaweza kuambiwa ulale masaa mawili wewe, siku mbili unafanya kazi, kuna kazi ya emergency unafanya. Ndio kazi zetu za ubaharia, lakini sio kazi za kutisha. Kila mmoja na section yake. Kama ni engine room ni engine room, kama ni deki ni deki, kuna kama ni engineer ni engineer. Lakini wakati tunapotokezea emergency sote tunaungana tunafanya kazi za emergency. Kama ni kutoa piston tunatoa piston, kama ni kutoa sleeve tunatoa sleeve. Mimi shughuli ya ubaharia nilipitia kwanza garage mwaka 77, nilipokimbia skuli kwanza hiyo. Nikaingia garage, kutoka garage nikachukuliwa na kampuni moja ya Kojifa, nikafanya kazi katika kampuni moja ya Kojifa. Kojifa baadaye mimi nikapata ujuzi zaidi wa mambo ya makrini ya utendaji wa makrini, kutengeza makrini nini. Ikatokezea kidigidigi kimoja, ni meli ndogo mwaka 90 sasa hivi. Meli moja ndogo sana imetokezea, inataka operator crane na inataka Mechanics wa crane ndio ikanichukua hapa Zanzibar, nikaenda nayo Kenya, lakini ilikuwa ni ruti yake mwanzo ilikuwa Dar es Salaam Mtwara. Ikabadilika ruti, wamekosa cargo, ikabadilika ruti, wamekosa cargo, tukabadilisha chata, tukaenda zetu Mombasa. Mombasa Mogadishu, wakati huo ni vita Somalia sasa. Nikaenda nikanayo, nikafanya nayo kazi, nikafanya nayo kazi, nikafanya nayo kazi, inaelekea Dubai, Irani, yani ku Iraki, naenda Iraki, Dubai, Irani, tunatembea kama sehemu zote hivi tunatembea. Bahari ya zamani meli inaweza kukaa poti wiki, mwezi, bulk carrier sasa hivi, sio container, wakati hamna container. Lakini sasa hivi ukae wewe masaa umechelewa sana ni masaa 24 tu. Meli imetolewa container zote na imetiwa container zote na mnaondoka. Naona sio kama ule bahari wa kizamani wewe unakaa sehemu mpaka yani unakauka una kila kitu. Sasa hivi huwezi kukaa kama hivi baharini. Masaa fulani unatimua, masaa fulani unatimua. Yani watu sasa hivi wanaenda kwa wakati, meli inaenda kwa wakati na isichaji mzigo kidelay kikana ngani ujue hapo kosa hilo. Sio kosa dogo maana. Baharia wa zamani na sasa hivi tofauti, inakuwa tofauti yao sasa hivi ni kwa sababu ni upate kutumia pesa yako, upate kutumia pesa yako kwanza, ulivyoenda na unavyorudi. Unaona, ulivyoenda na unavyorudi, kwa sababu wewe unakuja kukuta wewe mnaenda mapoti ya shamba, poti za shamba sio za mjini. Mnapoenda poti za mjini wewe utapata kufanya shopping, huwezi kupata kufanya shopping hata siku moja. Sasa hivi niko katika kampuni ya DANAOS. Position niliyoko sasa hivi ni oiler au waiter. Mabaharia wapya wanatakiwa kwanza ustahimilivu.
Unawashauri nini?
Ustahimilivu ni muhimu sana. Leo hii unapo baharia mtu yeyote anapokuja ofisini hapa akija akaambiwa bwana tulieni kidogo, anakosa ustahimilivu, anaenda kukaa mitaani. Kukaa mitaani sio bora, ni bora ukae hapa, uko chini ya muembe, unangojea embe zianguke, uende zako jazini. Lakini sasa leo unaenda kushinda mitaani, unacheza puli, umepata nini? Mimi mwenyewe natafuta hii kazi ya DANAOS kwanza, nimekaa miaka 3 niko chini, sina kazi, ni miaka 3 na nusu. Lakini imetokezea nimeuza sura, baadaye watu wamenikubali, nimechukua kazi. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi nikitaka kazi napigiwa simu. Kama vile nimekaa juu miezi mingi, nakuja na naambia niko tayari kuondoka. Naona ustahimilivu muhimu katika kazi. Vijana wapo wanaokuja kwanza wasiwe na tamaa, tamaa mbaya. Tamaa mbaya si nzuri tamaa. Tamaa leo hii utakuwa na tamaa wewe, mtu anaweza kukula hai akakudanganya, akakwambia hivi, akakwambia hivi, utajump, utakimbia, utaenda Marekani, utaenda Ulaya, utaenda Australia. Si nzuri. Leo hii maisha ya kwenda kukaa nje, umeacha familia yako, umeacha mkeo, unapata nini? Ni bora uende urudi, uende urudi, unafanya mambo yako ya maana kuliko kukaa sehemu, umekaa sehemu unangoja sheria. Sheria itakupa nani? Leo hii sheria unaambiwa uende ukakae nchi gani usubiri sheria? Huku kwa Afrika unaenda Ulaya lakini unarejeshwa Afrika unasubiri sheria. Uona kwa mtihani. Lakini ni ustahimilivu, tufanye kazi, upate riziki yako alokuandikia Mwenyezi Mungu, urudi nyumbani, ujenge kibanda chako. Unaona maisha yanaenda. Tamaa sio nzuri.
Kwa majina naitwa Abdallah Muhammad Haji, ni mkazi wa hapa Zanzibar na nipo hapa DANAOS Shipping Company Limited kama ni pool trainers. Yani kazi yangu iliyonileta hapa sasa ni kushughulikia swimming pool, kulitunza, kulisafisha kwa ujumla, pamoja na kusimamia zoezi la mabaharia pale ambapo wanapokuja walimu kutoka chuoni DMI kwa ajili ya mazoezi ya kuogelea hapa kwenye swimming pool. Kuna mafunzo tofauti tofauti yanakuwa yanafanyika hapa, kama mafunzo ya kujiokoa pale pindipo anapopata athari au tatizo baharini. Hiyo ndo kazi ambayo niko nayo mimi hapa. Na nashukuru kazi inaenda vizuri, tumefanya mafunzo mengi tu kiasi ambacho mafanikio yanaonekana. Katika hizi shughuli kwa kweli na umri mrefu, kwa sababu sikuanzia hapa, nilianzia kwenye mahoteli ya kitalii. Nilianza kama pool attendant tu wa kawaida, baadaye nikawa kama pool supervisor hoteli tofauti tofauti zenye rank tofauti, kiasi ambacho nina experience ya hali ya juu, kiasi ambacho mpaka sasa hivi nimekuwa na kampuni yangu na kijikampuni kidogo cha kushughulikia mapuli sehemu tofauti tofauti. Niko kama hivyo najitegemea. Huku nimeajiriwa na huku naendelea na shughuli zangu nyingine za harakati za mapuli. Puli kwenye swala la ubaharia ni muhimu kwa sababu baharia kule anakokwenda ni baharini. I mean lazima anatakiwa afahamu kuogelea kama ni hakiba.
Hatutegemei kutokezea tatizo au ajali kwenye ubaharia au kwenye kazi ya meli, lakini pale ambapo linapotokezea ajali aweze kujiokoa. Kwa mfano kama hapa tuna somo la rescue, na rescue kila sehemu na kila sehemu ya kazi inahitajika rescue. Kwa hiyo kiupande wa bahari rescue kubwa kwanza ni kuweza kuogelea. Pale ambapo imetokezea athari tayari hapa tuna lifeboat, tuna life rings, tuna life jacket, zile zote baharia anatakiwa azifahamu maana yake na kazi yake. Jua kwamba atakuwa amesoma tayari chuoni DMI na vitu vingine, lakini na hapa pia anakuja kusomeshwa kwa vitendo. Kwa sababu atasoma theory, lakini hapa anakuja anasoma practical kabisa. Kama unavyoona hapa tuna lifeboat hapa, tuna swimming pool kubwa, tuna mabaharia wengi sana ambao tumewafundisha hapa na mafanikio yanapatikana. Mabaharia wachanga, ushauri wangu kwanza wapende kazi yao. Kama wamesoma hii kazi na wameamua kuchagua kazi hiyo, waipende kazi yao, wasamini kazi yao. Kazi ya ubaharia ni kama kazi nyingine, ni kazi yenye tija, ni kazi yenye kipato na ni kazi yenye heshima, tofauti na watu ambao wanavyoifahamu kwa mitaa, labda ubaharia ni muoni au ni watu fulani labda wanavaa macheni na vitu vingine. Zile ni interest za mtu binafsi mwenyewe. Ushauri wangu kwamba wapende kazi yao na wafate maagizo waliopewa na walimu wao na wafate maagizo ya elimu walioisoma kuhusiana na kazi zao.
Hii inaitwa chisel, jet chisel, ambayo iko kawaida inatumika kwa sehemu za pembeni. Pembeni kama kule, hebu toa kwenye kona pembeni.
Kona kona.
Onyesha basi nawe kwenye kona. Ndio, onyesha sasa na hicho kidogo chenyewe ninavyofanya. Pembeni humo humo, pembeni humo. Humo. Umo sehemu za pembeni hizo. Unatumia hiyo chisel. Open space tunatumia hiyo air hammer.
Hii hapa hii.
Open space tunatumia air hammer sehemu kama hizi hapa tunatumia na kuna vifaa vingine viko ndani ambaye baadaye huyo ndo atakuwa OS hapa.
Onyesha, onyesha.
Ina maana kwamba huyo ni deck cadet, anaanzia hapa kwenye kitengo hiki, anafundishwa hapa kwa muda wa miezi 4, miezi 5, inategemea kabla hajapangiwa meli. Kwa hiyo akitoka hapa kwenda melini anakuwa ameshapata ujuzi kamili kwa maintenance ya huko melini, jinsi ya kupiga rangi kama lile pale, unaona lile wamepiga rangi wao lile pale, na hapa kama vitu hivi unavyoviona hivi wanachukua tunapiga rangi. Kwa hiyo maintenance yote ya melini wanaianzia hapa. Kwa hiyo akienda melini yeye yuko capable, yuko tayari kwa kazi zote za kimeli. Lazima baharia ajue kupiga rangi na lazima ajue mambo ya maintenance, lazima.
Muhimu ile ni kupata uzoefu kwa
Hapa anaondoka hapa akiwa ameiva. Kwa hiyo akienda kule yeye anakuwa yuko vizuri tu.
kupata uzoefu fika kule, kwa sababu ndo kazi zenyewe.
Anakuwa mzoefu. Kwa meli lazima ifanyiwe maintenance, ndio kazi yenyewe. Lazima meli ifanyiwe maintenance. Ukiona rangi, ukiona meli inapendeza, mabaharia hawa deck department ndio wanairembesha meli. Hawa DMI ndio wanafundisha mambo yote hayo, na sisi tunachukua tu kwa sababu sisi ni kitengo ambacho ni private, lakini wa mabaharia wote wa Danaos hawawezi kwenda melini kama hawana vyeti kutoka DMI. Yaani kutoka chuo cha DMI. Wanakwenda TASAC kuchukua vyeti. Sisi hapo tunachotoa sisi ni ajira. Wakishakuja hapa sisi ndio tunawapa tena cha ziada pale walipokuwa wamepungua, tunawapa kutokana na jinsi ya meli zetu zilivyo, kwamba ukienda katika meli zetu unatakiwa ujue, unajua hiki, unatakiwa ujue kile, ndio tunachowaongezea.
Kwa jina naitwa Yusuf Abdallah Hamisi, ni mkazi wa Zanzibar, ni baharia katika kampuni ya Danaos takriban miaka 13, 12, 13 hivi. Position yangu engine room. Ni baharia kwa upande wa engine room, kwenye meli upande wa engine room.
Mtu anatakiwa aweje ili awe safety upande wa engine room?
Upande wa engine room kwa kweli kuna changamoto kiasi fulani, ni eneo fulani la liko hatari zaidi kwenye meli. Kwa hiyo cha msingi ni kufuata maelekezo ya viongozi wako jinsi gani ya kufanya kazi upande wa engine room, kwa sababu kupo very dangerous engine room. Kwa hiyo ni kufuata mabosi wako wanavyokuelekeza kuhusiana na swala zima la safety. Ni tofauti tofauti meli, kwa sababu nimefanya kazi katika meli nyingi, kwa hiyo zipo tofauti tofauti. Kuna nilipanda Hyundai Highway, CSL America, kuna Hyundai Future, nilipanda Zim Sao Paulo. Majukumu sana sana ni kuhakikisha engine room inakuwa safi, ni usafi, asilimia kubwa ni usafi, na kazi nyingine labda kupaka rangi, kugonga. Kuna sehemu kama kuna tatizo unagonga, unapaka rangi, lakini ni asilimia kubwa ni usafi.
Hatuna mengi, safiri salama na merikebu. Tunasema usahau kubonyeza subscribe pamoja na alama kengele ili uweze kupata mwendelezo wa vipindi vyetu vya mara kwa mara. Asante.